Ni rasmi kuwa ni mwaka mmoja tu uliosalia kabla ya uchaguzi mkuu kuandaliwa, na tume ya uchaguzi na mipaka IEBC sasa inasema kuwa imeanza safari ya kujiandaa kwa kura hiyo. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amesema wanahitaji zaidi ya shilingi bilioni 40 kuandaa uchaguzi huo wa Agosti tarehe 9 mwakani. Hata hivyo, maswali bado yapo kuhusiana na ni kwa nini uchaguzi wa Kenya una gharama ya juu mno. Mashirima Kapombe anatuanzishia taarifa zetu.
Huku zikiwa zimesalia siku 365 kabla ya uchaguzi mkuu, IEBC inajinoa makali kusimamia uchaguzi ambao unatazamiwa kushuhudia mtifuko mkali kutoka kwa wazoefu wa siasa na wale wachanga. IEBC sasa ikiwataka maafisa wa umma kujipanga, wanaotaka kujitosa kwa uwakilishi kujiondoa ofisini miezi 6 kabla ya uchaguzi huu wa Agosti 9 mwaka ujao kuandaliwa.
To remove any doubt to those who think there's a judgment of the court that will allow them to work until the last day. Let them leave, resign and go, and let other Kenyans take those positions.
Mwenyekiti Wafula Chebukati akisema kuwa IEBC itahitaji shilingi bilioni 40.9 kuandaa uchaguzi huo.
This is a budget based on the legal framework. You cannot have a polling station of more than 700 voters. If, for example, it was 1,000 or 2,000, then the cost would automatically go down. You'll have less polling stations. But these are matters which are captured in the law.
Chebukati kwenye kikao na wahariri wa vyombo vya habari kaunti ya Mombasa akisema milioni 588 zitatumika kuweka mikakati ya kudhibiti tandavu ya korona. Na Chebukati anapotangaza haya, swali ibuka ni je, kwa nini uchaguzi wa Kenya unazidi kuwa ghali kinyume na ilivyo katika mataifa mengine? Ikumbukwe kuwa Kenya inakabiliwa na madeni mengi na uchumi wake umeathirika kutokana na janga la korona.
And we hope that we should be able to be given sufficient monies in due course. Otherwise, we may have to cut down on activities like mass voter registration. Instead of 30 days, we have to reduce 15, which again is not sufficient period because there are many Kenyans who are not registered out there.
Katika bajeti ya mwaka huu, IEBC ilikabidhiwa shilingi bilioni 26, shilingi bilioni 14 zaidi zikihitajika. Ili kuandaa uchaguzi kwa njia itakayoepusha maambukizi ya korona, IEBC itahitaji pesa zaidi kuweka mikakati ya kiafya. Mwaka wa 2017, Kenya ilitumia shilingi takriban bilioni 50 kwa uchaguzi mkuu. Imearifiwa kuwa kwa kila mpiga kura nchini shilingi 2500 hutumika wakati wa uchaguzi ikilinganishwa na shilingi 1200 kwa mpiga kura wa taifa la Ghana. Tanzania ambayo ina wapiga kura wengi zaidi hutumia shilingi 520 kugharamia uchaguzi kwa kila mpiga kura. Na huku kivumbi cha uchaguzi kikianza rasmi, hakuna dalili za kuahirisha uchaguzi au kupunguza gharama yake.